Kwa jina naitwa Jay Boy R&B.
Mashabiki wa mziki wa Bongo Fleva wanahitaji kufahamu wewe ni nani na umetokea wapi,
Mimi ni Jay Boy kama nilivyowatambulisha mwanzo, ni Jay Boy. Kwa hiyo kutoka Mwanza. Kwa hiyo nafanya mziki wa Bongo Fleva.
na mziki huu umeanza kufanya tangu lini?
Mziki nimeanza kufanya kitambo, sema serious ambao nimeamua kujiingiza kabisa kwenye mziki ni mwaka jana. Kwa sababu nilikuwa kwenye mambo ya shule pia, alikuwa ananibana sana, mambo ya shule, chuo nini, yani kuna mambo yalikuwa yananibana sana, ndio maana sikujihusisha na huo mziki kipindi hicho. Kwa hiyo nikaamua kwanza nimalize kitu fulani afu ndo nije niingie rasmi kwenye industry ya mziki. Mimi cha msingi kwanza ni kuomba tu Watanzania wanipokee na mashabiki wanipokee, maana nina vitu vizuri na vitu vikubwa sana vya kuwaonyesha na kuwaaminisha. Mimi cha msingi nilikuwa naomba tu zamana yao waniamini basi.
Naam, tuzungumzie wimbo wako mpya ambao umeuachia wa Baby Slow. Labda mapokeo kwa mashabiki wa mziki wa Bongo Fleva wameipokeaje na matarajio yako yalikuwa ni yapi?
Kiufupi namshukuru sana Mungu. Yaani sikutegemea cha kwanza, kwa sababu wameipokea vizuri tena vizuri vizuri sana. Yaani sikutegemea kiufupi, maana mpaka sasa hivi yani inanipa furaha pia na faraja kwa sababu wameipokea vizuri sana tena sana.
Mbali na mashabiki kupokea mziki wako vizuri au wimbo wako huu mpya, labda ni kipi ambacho unadhani unatakiwa kukifanya zaidi ili kufikia level za juu?
Cha msingi ni cha kwanza ni kujituma. Yaani kwa mapokezi ambayo nimepokea hii nyimbo, mashabiki zangu natakiwa niwaaminishe kwa kitu kizuri ambacho nitakuja kukifanya baada ya hii kazi, ili waniamini na kunipokea vizuri pia.
Wimbo wako ambao umeuachia una maudhui gani?
Maudhui ya yani ni nyimbo fulani ya Club Banger, yani Club Banger, yani kufly, yani dance club wapi, yani sehemu yote half pale, yani pale, yani fly fly, yani Club Banger ndo maudhui ya nyimbo hiyo. Najua unaangalia biashara ya muziki na watu wanataka nini pia katika industry ya muziki. Najua watu wengi hawapendi stress bro. Yaani watu wengi wanapenda ni nyimbo fulani za kufurahi, za kwa fani na watu. Kwa hiyo nikaamua nikifanya kile kitu kitakuwa ni kitu kikubwa zaidi watu kukipokea na kukipenda zaidi, iwe ni wapi klabu, kwenye maharusi, wapi wapi, itachezeka na itapendeka pia.
Mziki wa Bongo Fleva una changamoto nyingi sana ambazo wasanii wanakabiliana nazo. Wewe kwa upande wako hali ikoje, hasa ukilizingatia kwenye masuala ya management na vitu kama hivyo?
Najua hivyo vitu kwa msanii waga havikwepeki kiukweli. Kwa msanii waga havikwepeki mpaka mtu uje upate management nzuri ya kumanage na kufika sehemu, ni kumshukuru Mungu pia. Najua sisi wasanii wengi ambao tunaoanza kupata management inakuwa ni ngumu sana. Ni mpaka watu waone kitu unachokifanya ni kizuri ili watoe support yao kwao pale.
Wewe kwa upande wako kwa sasa hivi management unayo au ni wewe kama wewe unasukuma gurudumu la mziki?
Management ninayo na watu ambao wanaonishika ni watu wawili ambao ndo wanaonishika mimi na kunifanya niwe juu kwa mawazo na kwa connection pia. Ni watu ambao soki wazi fasana, ila ni watu ambao yani wamenishika kama mabrother zangu, ambao ni Uchebe Entertainment na Mapromo Entertainment. Ni watu ambao wamenishika kuninyanyua, kunifikisha sehemu katika mziki wangu. Kiukweli cha kusema ni mamangu mzazi. Najua mamangu mzazi ananipambania sana. Mamangu mzazi kanipa support kubwa sana katika mziki wangu, na mpaka sasa ni support kubwa sana. Namshukuru sana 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 tena sana, na nampenda pia tena mno.
Mashabiki wanataka kupata akapera ya wimbo ambao umeutoa.
Akapela.
Yeah.
Baby controller, kwako ni madola, kiuno dondola, shepo la kuchola, umeme siyo sola, nipige basola, jam kama chula, hakuna wa kupola, kata kiuno, ni mwage wino, kwako mimi mama nyanga nyanga.
Naitwa Idi Mumba, endelea kufuatilia Global TV Online.
Uchebe Entertainment.
JJ boy.
J-Boy.
Baby slow low, dance slow low, kata slow low, Ulale kifuani slow low, baby slow low, dance slow low, kata slow low, ulale kifuani slow low.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.